Tujipongeze na tumpe Mungu shukrani kwa zawadi ya familia. Sasa hapo nikaenda kwenye familia moja nikakuta watoto wazuri tu, wawili wa kiume na wawili wa kike. Sasa yule baba pale na mama akaniambia, sasa baba askofu, mbona unatupiga virungu baba huko kanisani? Unasema kweli sisi hatuna, yani hatuko vizuri, mbona Mwenyezi Mungu ametujalia watoto wazuri hivi? Sasa na mimi nikasema kwa kweli ni wazuri, lakini sasa kuna mgogoro, ni wazuri lakini hamjapata baraka ya Mungu. Sasa wale watoto ni wazuri sana. Sasa kweli tumetoka kwenye familia, zipo kabisa familia hizo, familia ambazo ni nzuri na ni za ndoa, tunawapongeza sana, tunawaombea, tuendelee kuunga buti, tuendelee mbele. Maisha ya familia, maisha ya jumuiya daima yana changamoto nyingi, lakini sisi tuko safarini, tuko safarini, mahujaji ni mahujaji wa matumaini. Tusikate tamaa, tuko na Kristo. Neema ya Mungu haitatuacha. Kweli hizo nyingine, naomba jamani, tusaidiane inavyowezekana, vijana wetu, watoto wetu warudi katika utaratibu wa maisha kwa kadiri ya utaratibu wa Mungu. Warudi, warudi kwa sababu wanapoteza neema nyingi mno, baraka nyingi mno, lakini pia anatuletea mambo ambayo basi yanakwamisha neema za Mungu katika familia zetu na katika kanisa letu. Tuwaombee, tutafute kila namna nzuri, tuwasaidie watoke huko. Na ningeomba nyinyi mapadi pia watawa na nyinyi waamini mlioko hapa, Jimbo Katoliki Moshi linafahamika sana kwamba ni jimbo kweli ambalo wanasema ni jimbo la sala, ni jimbo la ibada, watu wa maadili, lakini sasa hivi sio hivyo, kuna mahangaiko. Kama ndio hivyo, tujitahidi kweli, tujitahidi kusaidia watu, kwa sababu mimi napokea barua nyingi sana kutoka majimbo mengine, wananiandikia, Baba Askofu, tunakuomba uruhusu Mama Ana waje katika jimbo hili la kwetu, waje wakatufundishe. Sisi huko jimboni hatuna Mama Ana. Wengine wanaandikia, Baba Askofu, tunakuomba uruhusu wajumbe wa Mtakatifu Yosefu waje katika jimbo letu. Wengine wananiandikia, shirika la Watoto Yesu, tunasikia huko kwenu liko vizuri, shirika la Bikira Maria. Sasa hiyo ni nzuri sana, lakini sasa kama ikienda hivi, tukishambuliwa hivi hivi na haya madhaifu mengi mengi yaliyokuja, na sisi tukakaa kimya tu, yaani hatutaweza tena hata kuombwa. Hata tukiombwa tutapeleka watu ambao ni mchoko, wataendeleza mchoko huko. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi, tujitahidi kweli. Mimi nafikiri wakati mwingine pia hatuja, maana tumemaliza mwaka mtakatifu, tukifanya mambo haya, yani tukiingia katika zoezi, tukidhamiria kabisa kwamba tunaingia kwenye mazoezi ya kusaidia hawa vijana wetu, hawa watu wetu ambao wanaishi maisha ya ajabu kweli. Unajua yani hapa na pale zinatokea alama zinazotupa matumaini, matunda yanayotupa matumaini kabisa. Niwape mfano mmoja. Tukiwa tunafikiri mwezi wa 5 tulikuwa tuna na matembezi ya Bikira Maria kama sehemu yetu ya mwaka mtakatifu na sehemu yetu pia ya mazoezi yetu ya sinodi ya kuwafanyia watu wafanye toba, watu wajitakase, watu wafunge, watu wamtolee Mungu mateso yao wanayopata katika kutembea kwa muda mrefu. Tulianzia kule Maua, parokia Maua iko kule juu kule, na lengo letu ni Maua mpaka tufike Uongoni. Tulipoanza tukatoka Maua, tunaimba, tunasali rozari, tunamaliza matendo haya.
Pale, maana ni pale pale barabarani tu, yani barabarani, lakini anafanyika mambo ya ajabu. Kasehemu kana namna hii tu pale barabarani tu, lakini kuna pikipiki karibu 30 na hayo mambo basi yanaendelea pale. Sasa nikamwambia paroko, sasa wanasema kwamba wanaomba kuanza jumuiya. Nikamwambia mimi nakuja. Kwa hiyo tulikwenda kweli, tukaenda Marangu. Siku hiyo tulisali misa tatu, moja tulisali hapo Faro, nyingine tukasali kule Makomu, nyingine sasa tukaja pale kwenye Pendo. Sasa tumeingia tu, nimeingia kupanda Makomu, vijana wale wamekuja na mapikipiki yao 30. Nikasema kuna nini? Kumbe wanaja kupokea askofu ambaye amekuwa ni sababu ya kuwafanya waokoke. Mimi nikafurahi, nikaongozwa kama mfalme. Nakuja huko nyuma tu gari haliendi, mapikipiki tu, mapikipiki. Basi mavijana ya kwetu yako hapo. Mimi nikafurahi, tumetumia muda sana kufika Makomu. Tukasali misa kule, tukarudi. Tukasema misa sasa, maana kule tulikwenda saa 6. Tukaambia misa pale kwenye kijiweni, kwenye kiwe pale tunakuja kwenye saa 10. Saa 10, saa 10 kasoro robo wameingia pale Makomu. Wakaanza na mapikipiki. Tukaja, tukasali, tukaingia pale tukasali misa. Sasa wakatoa ushuhuda pale, wanatoa ushuhuda, kiongozi wao amesema mambo machafu pale, mambo anayofanya. Basi nikamwambia basi yanatosha. Akasema hapana baba askofu, ni ushuhuda, kwa vile umekuja na yatoa yote. Wakayatoa yote, wakanyosha mikono wakasema tumetoka huko. Basi tukasali misa pale, tukawaombea, tukaanza jumuiya ndogo ndogo. Waliomba tuanze jumuiya ndogo ndogo, tukaanza jumuiya ndogo ndogo. Nikaita ni jumuiya ya Mtakatifu Paulo Muongofu. Niliona ni kama yule Saulo. Yule Sauli alianguka njiani, alikuwa anamtesa Yesu. Yesu alimwangusha njiani pale akagaagaa kule. Sasa baadaye akaokoka, akawa ni chombo cha wokovu. Kwa kweli tuliwaita hivyo. Sasa baadaye wakaanza kuchanga, wakachanga fedha pale, wakafanya mchango wa kujenga kikanisa pale pale. Limekuwa kubwa pale na watu wa serikali wamekuja, na tukamuomba pia diwani atusaidie. Diwani akasema hii kiwanja hapa mnaweza kujenga kanisa ndogo, hakuna shida. Tukachanga fedha. Sasa yule kiongozi wao akasema ndiye sijui tulichangia sijui 500,000 pale. Ile kiongozi wao akamchagua. Mimi nikasema hapana, msimpatie huyu kiongozi, anaweza kubadilika tena kesho. Nikasema mabadiliko, kubadilika ni mchakato. Nikamchukua zile fedha nikampa paroko, nikamwambia wewe unazitunza, wewe asitunze huyu, lakini tunakuombea yale yasirudi. Sasa lakini unaona haya mambo yanawezekana, na sisi tunakaa mno kimya, na nyinyi mapadi hamjajitoa ya kutosha, na nyinyi watawa hamjajitoa ya kutosha kwa kweli. Yaani msaidie watu watoke huko, na nyinyi kamati tendaji, na nyinyi jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tumekaa mno, ni baridi tu tunasema Yesu wangu, yani jamani, yani tena yani tena kuna sufuria tena, kuna sufuria wa pili tena, watatu wamekuja tena, Yesu wangu. Sasa watakuja mpaka wa 10, kwa sababu tunge kama jumuiya kweli tungesimama pamoja, tukasema tunaenda hapo kwa sala, tunaongea nao, tunarudi, tunafanya novena kwa Yesu katika Ekaristi, tuone kwamba itakuwaje, turudi tena hapo na msalaba mtakatifu tunasali, tunakwenda tunasali rozari, tunakuja tunafanya novena kwa Mama Bikira Maria, malkia wa familia. Naamini mambo yatakuwa hivi. Na sisi tumekuwa mno baridi, sisi wa Kristo tunashangaa tu, tunasema Yesu wangu, yani tena hapo tena masufuria yameongezeka, yani tena kuna pombe kali za ajabu hapa. Tumeshafunga, tumefunga mkanda, tukaenda pale kama jumuiya, kama familia, hata watu wakifia watatu tu, uchafu, hizi pombe zinaondoka hapa. Kama kweli wanasema eti wana ushirika na serikali, siamini. Kama wanashirika na serikali, twende mpaka kwenye serikali ya juu zaidi, tuone kama ni kweli. Haya ndugu zangu, niwaombe kwa kweli, lazima tujitahidi zaidi kukomboa watoto wetu, watoto wetu warudi. Tunapowaacha hivi na yule mwovu anavyofanya kazi kubwa sasa hivi ili atukamate wote tu wa ufalme wake, tutaishia. Ninaomba tuchangamke zaidi, tujitoe zaidi, tusali zaidi mahali penye sala, na tukafanya sala kwa kweli kwa mfululizo, ni lazima mabadiliko yatokee. Sala na ushauri, tusiwatukane. Ni ulimwengu wa sasa, ni vijana wetu, ni watoto wetu, watarudi tu, watarudi. Kwani ni wakubwa kuliko Mungu? Watarudi. Mbona wale wamerudi wa kijiweni pale njia ya kupanda Marangu? Tunaombea Mwenyezi Mungu asirudi tena huko. Kumbe hilo nawaomba sana. Sasa jambo lingine ni waombe, kama mnavyosikia huku jimboni tunaingia kwenye mwaka mpya, lakini hapo mwanzo hapo tunaanza Sana zinadai sana sala na zinadai sana pia utayari wetu wa kusaidia yaliyoko mbele yetu. Mmesikia kwamba tuna baraka huku jimboni. Tarehe 5 tunatoa ushemasi kwa vijana wetu wa Moshi, vijana 15. Sasa kwa sababu wako seminarini, ni utaratibu wa maaskofu sasa hivi wamesema wapatie kuponi na warudi seminarini. Kwa hiyo wamekuja jana kutoka seminarini, alafu watakaa na sisi siku 9. Ndio maana tarehe 5 ni lazima wapate ushemasi, alafu tarehe 9 wanarudi mashuleni huko kwenda huko tena miezi 6 wakamalizia huko. Sasa hapo hapo tena tarehe 7, tarehe 8 tuna upadri wa vijana wetu 17, lakini pia kuna mashirika 7. Kwa hiyo tuna vijana 23 watakaopata sakramenti ya upadri katika kanisa hili tarehe 8. Lakini tarehe 5 pia siku 3 tu kabla kuna vijana tena 15 wanaopata ushemasi. Sasa ni zawadi kubwa sana imeingia kwenye kanisa Katoliki. Lakini naomba sana muwaombee wapite. Lakini pia Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, awatakase. Iwe kweli tumepata nguvu mpya katika kanisa. Isikute kwamba tunaongeza mateso katika kanisa. Naomba muwaombee sana kipindi hiki. Roho Mtakatifu awapitishe kweli kama ndivyo alivyowachagua tangu milele, na sisi pia tutembee nao katika malezi. Kumbe ndugu zangu, ningependa kumalizia hapo nikiwashukuru tena kwa yote kabisa mnayofanya, hasa jinsi ambavyo mnajitahidi kufika kanisani pamoja na madhaifu na mapungufu ya hapa na pale. Tunaamini tu Bwana Yesu ataendelea kuyatakasa huko kwenye sala zetu na kwenye sadaka zetu. Uwepo wa kanisani ni muhimu sana, hata kama tuna dhambi, hata kama tuna madhaifu, tuje kanisani. Huku ndio kwenyewe, huku tunakutana na wenyewe, utakaso huku. Kumbe usirudi nyuma hata wakati mmoja mtu anakuambia kwamba yani usiende kanisani. Hata nyinyi vijana wangu, watoto wangu wapendwa ambao ni masuria, msiogope kuja kanisani. Njoni kanisani mkasali na sisi tu. Tunawaombea na nyinyi mumuombe Mwenyezi Mungu mtoke huko. Kumbe niwashukuru sana kweli kwa jinsi mnavyojitahidi kujaza hili kanisa kila wakati, lakini pia michango yenu ya namna mbalimbali. Hatuwezi kwenda kijimbo sasa hivi bila sala zenu na michango kama hiyo. Ninawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Ninamuomba atujalie mwisho mwema wa mwaka huu wa 2025 na mwanzo pia, na mwanzo mpya kama Baba Paroko alivyotangaza. Misa ya kwanza utaisali saa 6 kamili tutakuwa hapa. Ninaomba wengi muje tukafungue mwaka na neema za Mungu na baraka za Mungu. Asanteni sana. Bwana Yesu aendelee kutupenda na kutubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.